Limetolewa tangazo jingine la kukamatwa kwa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, ambapo tangazo hilo limetolewa na Ukraine ambao wameitaka Mexico imkamate rais wa Urusi pindi atakapoingia katika taifa hilo la Mexico. Story iko hivi. Mexico imemwalika kiongozi wa Urusi Bwana Vladimir Putin kuhudhuria sherehe za kuapishwa kwa rais mteule Claudia Sheinbaum ambayo itafanyika Oktoba mosi mwaka 2024, na ripoti zinataja kwamba limemwalika au hiyo Mexico imemwalika Bwana Vladimir Putin kupitia ubalozi wa Urusi nchini Mexico. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na balozi wa Urusi pale Mexico, anasema kwamba mwaliko wa kuhudhuria sherehe za kuapishwa kwa Rais Sheinbaum umetumwa kwa rais wa Urusi kulingana na taarifa ambazo zimetolewa, ambapo mwakilishi huyo pia amebainisha kwamba rais wa Urusi ataamua kama atahudhuria sherehe hizo mwenyewe au atamteua afisa wa ngazi za juu kumwakilisha kuhudhuria sherehe hizo za uapisho. Wizara ya mambo ya nje ya Mexico baadaye ilisema kwamba serikali imetuma taarifa za kidiplomasia kwa nchi zote ambazo ina mahusiano nazo pamoja na mashirika ya kimataifa ambayo ni mwanachama wake, ikiwaalika kuhudhuria kuapishwa kwa huyo Sheinbaum. Mnamo mwaka 2023, mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC ilitoa hati ya kukamatwa kwa Putin ikimtuhumu kwa uhalifu wa kivita, lakini pia kuwahamisha kinyume na sheria mamia ya watoto kutoka Ukraine kufuatia uvamizi wa Urusi ulioanza mnamo Februari 2022. Sasa tumeona taarifa ambayo imetolewa na Ukraine ambapo wametuma ombi la kukamatwa kwa Bwana Vladimir Putin pindi atakapokanyaga katika ardhi ya Mexico. Ombi la ubalozi wa Ukraine nchini Mexico la kumtaka kiongozi wa Urusi Vladimir Putin akamatwe ikiwa atahudhuria sherehe za kuapishwa kwa rais mteule Claudia ni hatua muhimu na yenye utata. Ubalozi huo umemuita Putin ni mhalifu wa kivita na kusisitiza kwamba Mexico ni lazima iheshimu hati ya kukamatwa iliyotolewa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC, jambo ambalo linaashiria shinikizo la kimataifa na kisheria ambalo linamkabili Vladimir Putin kutokana na madai ya uhalifu wa kivita, hususan uhamishaji wa watoto wa Ukraini kwa nguvu kwenda katika taifa la Urusi. Hii ni sehemu ya kile ambacho kimezungumzwa na balozi wa Ukraine ambaye yupo pale Mexico. Hali hii inaiweka Mexico katika nafasi nyeti ya kidiplomasia, kwani inajaribu kudumisha uhusiano kati ya Urusi pamoja na Ukraine, lakini pia wanasema wao wa Ukraine kwamba itifaki ya kawaida ya kidiplomasia ya kualika viongozi wa nchi zote ambazo Mexico ina uhusiano wa kidiplomasia nazo, kama ilivyoelezwa na Juan Ramon Del Fante ambaye huyu ni waziri wa mambo ya nje aliyechaguliwa na Sheinbaum, inaweza kusababisha hali ngumu, hasa ikizingatiwa athari za kisheria za kimataifa ambazo zinahusiana na uwezekano wa Bwana Vladimir Putin kuwepo katika eneo hilo. Sasa ingawa Urusi sio mwanachama wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC, Mexico ni mwanachama. Licha ya hilo, nchi mbili zimekuwa zikidumisha na kuimarisha uhusiano wao. Putin alimpongeza kiongozi mteule wa pale Mexico Sheinbaum kwa ushindi wake mnamo mwezi Juni, akisema kwamba Mexico ni mshirika wa kihistoria mwenye urafiki wa Urusi katika Amerika ya kule Kusini. Sasa hao watu wa pale nchini Ukraine wamesema Bwana Vladimir Putin anatakiwa kukamatwa pindi atakapofika katika taifa la pale Mexico kwa ajili ya uapisho wa kiongozi huyo ambaye anadaiwa kwamba wana mahusiano mazuri sana kati ya Urusi pamoja na Mexico. Vipi, mnaona kuna uwezekano kweli hao watu wa Mexico wanaweza kumkamata Bwana Vladimir Putin? Inawezekana, lakini sidhani kama hili jambo linaweza likawezekana. Sasa pengine watu mtajiuliza, uhusiano wa Urusi pamoja na Mexico umekaaje? Je, ni kweli Mexico wanaweza wakakubali hiyo kauli ambayo imetolewa na watu wa Ukraine kwamba akamatwe Bwana Vladimir Putin pindi atakapofika hapo? Hapa nimewekea baadhi ya dondoo chache ili muweze kuelewa juu ya uhusiano uliopo kati ya Mexico pamoja na Urusi. Uhusiano kati ya Mexico na Urusi si uhusiano wa jana au uhusiano wa leo, ni uhusiano wa kihistoria na umekuwa ukiimarika kwa miaka kadhaa, Ingawa hawana uhusiano wa karibu kama ilivyo baadhi ya mataifa kama vile China, labda Korea, Iran pamoja na maeneo mengine, lakini wana uhusiano wa kidiplomasia. Sasa hizi ni baadhi au hivi ni baadhi ya vipengele muhimu ambavyo natamani watu mfahamu kuhusiana na uhusiano uliopo kati ya Mexico pamoja na Urusi. Kwanza ni uhusiano wa kidiplomasia pamoja na ushirikiano wa kisiasa. Urusi na Mexico zina mahusiano ya kidiplomasia ambayo yana nguvu na ubalozi katika miji mikuu ya kila nchi. Kwa maana ya Mexico wana ubalozi pale nchini Urusi, Urusi ina ubalozi pale Mexico. Uhusiano huu umeimarishwa kupitia mikutano ya ngazi za juu na mawasiliano kati ya viongozi wa nchi hizi mbili. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin pamoja na viongozi kadhaa wa Mexico kama vile Rais mteule Claudia Sheinbaum wamekuwa wakibadilishana salamu za pongezi mara kadhaa. Tunakumbuka wakati Urusi alipochaguliwa kuwa rais tena kwa miaka mingine 6, Mexico ilituma salamu za kumpongeza Bwana Vladimir Putin kwa kuchaguliwa. Lakini pia Urusi wenyewe wametuma salamu za pongezi. Sasa eneo jingine ambalo Urusi na Mexico wana uhusiano mkubwa ni eneo la kibiashara pamoja na uchumi. Uhusiano wa kibiashara kati ya Urusi pamoja na Mexico si mkubwa, ni mdogo ukilinganisha na ushirikiano wa Mexico na mataifa mengine kama Marekani na Canada. Hata hivyo, kumekuwa na uuzaji pamoja na uuzaji wa bidhaa kama vile magari, vifaa vya umeme pamoja na bidhaa za kilimo. Urusi pia imekuwa ikionyesha nia ya kushirikiana na Mexico katika sekta ya nishati, hasa mafuta pamoja na gesi. Lakini pia uhusiano wa Urusi pamoja na Mexico upo katika sekta ya mawasiliano ya kijeshi. Ingawa hakuna ushirikiano wa kijeshi wa moja kwa moja wa kiwango kikubwa, ila kumekuwa na mawasiliano ya kijeshi na ushirikiano wa kidiplomasia ambao unalenga kudumisha amani pamoja na usalama wa kimataifa. Mexico kama mshirika wa Magharibi mara nyingi amekuwa akiuchukulia msimamo na tahadhari katika masuala ya kijeshi ambayo yanahusiana na taifa la Urusi. Lakini eneo jingine ambalo na mashirikiano ni utamaduni pamoja na elimu. Kuna mipango kadhaa ya kubadilishana utamaduni kati ya maeneo hayo, lakini pia kubadilishana masuala ya kielimu kati ya maeneo hayo. Hii ni pamoja na maonyesho ya kitamaduni, masomo kwa maana ya lugha, ushirikiano wa vyuo vikuu. Hatua hizi zimekuwa pia zikiimarisha uhusiano wa kijamii kati ya watu wa mataifa haya mawili kwa maana ya Mexico pamoja na Urusi. Lakini pia siasa za kimataifa, hili liko wazi. Katika nyanja za kimataifa, Urusi na Mexico mara nyingi zimekuwa na mitazamo tofauti, hasa kuhusu masuala ya usalama na haki za binadamu. Hata hivyo, mataifa yote mawili yamekuwa yakishiriki katika mashirika ya kimataifa kama Umoja wa Mataifa na wamekuwa wakishirikiana katika masuala kadhaa ya kimataifa. Lakini jambo jingine ni kuhusiana na majaribio ya Urusi kuimarisha ushawishi wake kule Amerika ya Kusini. Urusi imekuwa ikijaribu kuongeza ushawishi wake katika eneo la Amerika ya Kusini ikiwemo Mexico, na hii ni sehemu ya mkakati wa Urusi kupanua ushawishi wake wa kijiografia na kukabiliana na ushawishi wa magharibi katika eneo hilo. Kwa hiyo uhusiano kati ya Urusi pamoja na Mexico umekuwa ukitawaliwa zaidi na maslahi ya kibiashara, kidiplomasia, huku pande zote mbili zikiangalia jinsi ya kuimarisha ushirikiano wao bila kukiuka maslahi ya kitaifa au maslahi ya kimataifa. Kwa hiyo hili niliona tulizungumze kidogo, watu mjue, angalau muelewe kile ambacho kinaendelea kwenye sekta nzima ya uhusiano kati ya Urusi pamoja na hiyo Mexico. Sijajua kama Mexico watakubaliana na ombi hili la Ukraine kumkamata Vladimir Putin. Hatujajua kama bwana Vladimir Putin atakwenda pale nchini Mexico kwa ajili ya hiyo inauguration, lakini kama atakwenda, sijui kama hao wa Mexico watakubali kumkamata kama ilivyoamriwa na hao watu wa Ukraine. Haya yote ni maswali na majibu yake yatakuja pindi itakapofika tarehe mosi mwezi Oktoba, lakini pengine kabla ya mwezi Oktoba, kwa sababu tunafahamu Urusi wanaweza akatupa taarifa nyingine mpya hivi karibuni, pengine ubalozi wa mambo ya nje au wizara ya mambo ya nje kupitia kwa msemaji Maria Zakharova pamoja na yule msemaji wa ikulu ya Kremlin bwana Dmitry Peskov watatueleza kwamba bwana Vladimir Putin anatoa maamuzi gani kuhusiana na yeye kuhudhuria kwenye sherehe hizo. Ukraine bado wameendelea kutapatapa. Walisema Afrika Kusini mkamate Vladimir Putin, wapi? Lakini pia ICC na yenyewe imeendelea kutapatapa kumtafuta bwana Vladimir Putin. Ni mtu ambaye anapatikana, si kwamba ni mtu ambaye amejificha. Yuko live anytime, anazungumza, anazunguka huku na kule, lakini hizo arrest warrant zote zimeshindwa kufanya kazi mbele ya bwana Vladimir Putin.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.